Bwana, mchezo wa Simba Sports Club vs APR umetamatika katika uwanja wa Amaan. Tuko na shabiki wa Simba Sports Club, yeye anajiita Semaji Lijalo. Bwana, mambo vipi kwanza?
Poa poa, fresh.
Uko poa mwanangu?
Safi.
Bwana, Simba kwa sasa ni kama imewaka, imebadilika kweli kweli, performance yake inaridhisha, sio?
Ya.
Inakupa matumaini.
Yaani Simba hii ndio Simba ile ya miaka hiyo.
Naam.
Ile kampa kampa tena ile. Ndio hii Simba hii sasa.
Bwana, performance ya leo vipi, umeionaje? Tuanze kwa goalkeeper Hussein Abel. Amesave save moja ya maana kweli kweli.
Magolikipa wa Simba wote wazuri. Yaani kila kipa atakayepata nafasi sasa hivi anafanya vizuri. Umeona Hussein Abel leo kacheza, kasave save tena hatari zile zenyewe. Na Alisali mechi ya juzi leo umeona kacheza, kasave save hatari zile. Kwa hiyo kila kipa atakayepata nafasi sasa hivi lazima afanye vizuri ili amshawishi kocha aweze kupata namba kikosi cha kwanza.
Bwana, kulikuwa kuna tetesi nyingi sana, mashabiki walikuwa wanapiga kelele kwamba kocha ni kweli mmesajili mkubwa, lakini wachezaji ni wa kawaida. Sasa hii inadhihirisha ukubwa wa Simba.
Ya, Simba ni kubwa na wachezaji ni wakubwa, sema tu labda tu kocha aliyepita na kocha ni tofauti. Umeona kaja kocha mpya na wachezaji wamekuwa wapya. Ya.
Lakini mmeshindwa kupata ushindi leo vipi?
Ndo mpira, ndo matokeo ya mpira. Alafu leo Simba alikuwa anafanya tu kama mazoezi tu. Ya, ili kwa kujiandaa kwa ajili ya robo finali.
Robo finali mnamvaa Jamhuri.
Tunavaa Jamhuri, lakini mimi sijapenda sana. Mimi nilikuwa nataka Yanga hii robo finali.
Ulikuwa unahitaji Yanga.
Nilikuwa nataka Yanga robo finali. Sasa Yanga yani wanawachelewesha tatizo. Yani unajua hizi ratiba ndo zinapunguza idadi ya magoli. Kwa sababu tukipangiwa Yanga kwa mfano robo finali, tungempiga goli zetu kadhaa kama yani zile 5 tungeongeza nyingine kama 3 4 hivi, ingekuwa 8 au 9. Sasa wanapopeleka peleka mbele idadi ya magoli inapungua. Wachezaji wanapozidi kucheza Simba na timu nyingine, ina maana kama wanachoka hivi, tukutana na Yanga tutafunga goli 6, sasa itakuwa ndogo, sisi tutafunga 8 au 9.
Bwana, mtamfunga mtani 8, waliwatandika 5 kwa Mkapa.
Mimi nakwambia sisi tushakufunga goli 6, sasa sisi tutafunga tena 8 au 6. Simba kumfunga mtu goli 8 kitu cha kawaida tu. Unakumbuka sisi ulivyo shooting 8 akula goli 8, Coastal akula goli 8, bado Yanga kula goli 8.
Kwa hiyo kwenye kombe la Mapinduzi nyinyi mnamhitaji mtani.
Sisi tunamwita kwanza, hata tukichukua ile kombe bila kumfunga Yanga itakuwa sherehe bado hajanoga.
Sherehe janoga.
Hajanoga kabisa. Sasa sherehe inanoga vipi? Tumfunge Yanga goli 8, tuchukue kombe, ndo sherehe imenoga hapo.
Goli ngapi?
Goli 8 8 8, yani wiki na siku moja.
Simba Sports Club ana uwezo wa kumfunga 8 mtani. Young Africans yule leo amewaka kweli kweli.
Inawezekana. Yani hata hiyo Jamhuri watoe waweke Yanga tunawataka. Yani wafanye mabadiliko ya ratiba ya robo finali. Watoe Jamhuri waweke Utopolo. Alafu waone kama jela goli 8.
Nini kinakupa jeuri kama mnapiga 8 bwana?
Simba mpya. Simba Benchikha ndo inanipa jeuri. Hakuna kitu kingine zaidi ya Simba ya Benchikha hii ndio inanipa jeuri mjini sasa hivi hapa.
Benchikha na anakupa jeuri.
Yeah.
Luis Jose Miquissone alikuwa anataka kutoka kwa mkopo. Performance yake kwenye mechi za Mapinduzi vipi, unamwonaje? Amerudi?
Yaani Luis Jose swala la kutolewa kwa mkopo alipo, na kama lilikuwepo limesitishwa. Simuona Luis Jose sasa hivi kwa kwanza kawa mwepesi, pili kawa hatari mara tatu yake tangu alivyorudi hapa. Sasa
Kwa lile swala lake limesitishwa.
kabisa yani limesitishwa na alipo. Yani alipo kabisa. Waarabu washaanza kuleta tena ofa tayari.
Kabisa.
Raja Casablanca wanamtaka tayari, washaanza kuleta ofa. Pyramids wanamtaka. Yani mechi hizi tu mbili tu za Mapinduzi.
Mapinduzi.
Lakini ofa ishaingia mezani.
Kacheza mechi 3, assist 2, goli 1.
Goli moja.
Performance tuseme unaweza kusema kwamba amejipata kwa sasa.
Yaani amejipata kweli kweli, sio kidogo.
Ndio mlikuwa mnamsubiri.
Ndio tulikuwa tunamsubiri yuto huyo kashafika. Yeah.
Nini kinakupa jeuri kwamba Luis Jose Miquissone asitoke?
Sasa hawezi kutoka. Na muda yani kwa mfano mtu Luis Jose akitoka, labda tunamuuza. Na kumuuza kwa msimu ule tunamuuza Al Ahly, tunamuuza karibia bilioni 2 kasoro au bilioni 2. Sasa hivi tunamuuza karibia hata bilioni 8.
Bilioni ngapi?
Huyu Luis huyu sasa hivi Rajes wanamtaka, Pyramids wanamtaka, tunamuuza karibia bilioni 8.
Bilioni 8.
Bilioni 8 na pointi zake. Si hatuna mchezaji wa kumuuza sijui milioni sijui milioni 20 sijui milioni 70 sijui, hakuna, haiwezekani.
Hamna.
Ya, si ni kuanzia bilioni 6 7 8 kwenda mbele.
Inawezekana
Yaani sio Luis Jose tu, mpaka huyu nani Fili. Siku watu wanamtaka, tumewambia leteni hela mezani hapa. Tumewambia hela alafu Yanga tumewambia hela ndogo tu. Kile bilioni 4 tu hapa wameshindwa kutoa.
Kwani anahitajika na Young Africans?
Sasa kumbe nini? Wewe kwani hujasikia, hujaona tetesi? Oh, sijui Fili akicheza na nani? Sijui Chama akicheza na nani? Yaani wao wachezaji wa Simba ndio wanawataka wao. Yaani wao hawawezi kusajili wachezaji wazuri. Yaani wachezaji wa Simba hao ndio wanawataka. Walete hela mezani tuwauzie. Sisi mchezaji akitaka Sisi mchezaji akitakiwa kwenye timu yetu, sisi tunamuuza vizuri. Lakini wenzetu mchezaji akitaka kuondoka vita tatu ya dunia, mabomu yatapigwa hapo, risasi zitapigwa hapo, mikuki, mishale, ndio mchezaji anaondoka kwenye timu.
Lakini walimuuza Mayele.
Mayele si walimuuza kwa Mayele aling'ang'ania kabisa, mimi nataka kuondoka. Yaani Mayele alikuwa hataki kuendelea kucheza Yanga. Na ndio maana aliamua tu kumuuza. Na alikuwa hataki.
Alikuwa hataki.
Yanga alikuwa hataki kumuuza Mayele. Tuko unaona mpaka amempandisha hela, sio amefanyaje fanyaje fanyaje fanyaje, lakini jamaa akasema haiwezekani, mimi nataka niondoke hapa, nilikuwa napita njia tu. Naenda huko Pyramids, kutoka Pyramids narudi Simba.
Bwana Michael Charamba amecheza mechi ya leo. Vipi performance yake, imeridhishwa kujiunga na Simba?
Kwa mimi binafsi bado. Kwa mimi nilivyomuona.
Bado.
Sio mchezaji mbaya, labda kwa ajili tu ya ugeni. Na kama anataka kucheza Simba, mechi inayofuata akipata nafasi tena aonyeshe. Kocha yupo sana anamuona. Maana yule kocha sasa hivi ndo anasajili. Hakuna kiongozi Simba anasajili sasa hivi. Kocha anamuona mchezaji, bwana mchezaji anafaa, ndo anamsajili, afai akatafute maisha sehemu nyingine.
Nataka tuzungumzie jambo moja hapa. Tumemwona Benchika, mchezaji anapofanya makosa katikati ya mechi anawaka kweli kweli. Hii ina maana gani?
Lazima awake. Hakuna masiara katika kazi. Ukipata nafasi itumie. Sisi tunataka ushindi bwana. Hatutaki masiara sisi. Wewe mchezaji kama unacheza Simba, unabidi uisaidie Simba. Simba ni club kubwa, naye mchezaji inabidi uifanyie makubwa. Sasa kama unapata nafasi unazingua, kwa nini kocha silalamike? Lazima alalamike. Kocha naye analinda kibarua chake. Haiwezekani mchezaji mmoja aharibu kibarua cha kocha au aifanye timu isipate matokeo. Yeah, ndio maana analalamika kocha.
Tunaweza tukasema kwamba furaha ya wanasimba iliyokuwa imepotea kipindi cha muda fulani hapa imeanza kurejea kwa sasa.
Imerudi, sio imeanza, imesharudi sasa hivi. Tunaona mashabiki tunaenda uwanjani, mashabiki tunajaa katika sehemu za vibanda umiza kwa ajili ya kuangalia timu yetu. Yaani Simba ikicheza nchi inasimama kwanza. Ingawa hapa nyinyi tumeangalia mpira leo, mashabiki wa Yanga ndo wengi sana kuliko Simba. Sijui kwa nini. Yaani mashabiki wa Yanga ndo wengi kuliko wa Simba. Yanga nyoje wanaipenda Simba, mashabiki wa Yanga wanaipenda Simba kweli kweli. Ndio maana wanajua mbona mechi zao hawaji kuangalia, lakini mechi zetu sisi wanakuwa wengi, wanaipenda Simba. Wao wanaongea wanasema uwazi tu, na tumekubaliana kabisa na mashabiki wa Yanga. Wewe mwenyewe umesikia kwamba Simba sasa hivi ni hatari kuliko timu yao Yanga.
Hao wanaosema ni mashabiki wa Young Africans.
Tumekubaliana hapa kwamba Simba ni hatari kuliko Yanga sasa hivi.
Young Africans wanapocheza vile ni zaidi ya Simba ni zaidi ya Young Africans.
Ndio nakwambia sasa Yanga anapocheza vile Simba mara nne yake. Sasa wamesema mashabiki wao wa Yanga simewasikia, lakini hapo wenyewe wamesema bila kushawishiwa na mtu yoyote kwamba Simba ni hatari kuliko timu yao Yanga. Sasa umewasikia mwenyewe lakini.
Kwa hiyo kinakupa jeuri.
Yaani kinanipa jeuri kwa sababu wao wanaja kwenye mechi zetu tumewaona, lakini wako wengi. Wanasema bwana wewe sema jilijalo, sema jilijalo, timu yenu hatari kuliko timu yetu. Yaani nyinyi mnacheza mpira ni katika toka ligi ya Mapinduzi ianze. Yaani mechi zenu nyinyi ndio kali kuliko zetu. Simewasikia lakini.
Bwana wakikusikia hapa.
Wananisikia na wenyewe wamethibitisha, si hao wananisikia. Waje kama wanabisha waje wapinge kauli yangu sasa hivi hapa kabla tujaondoka.
Bwana tumalize na hili hapa. Okra the Magic kijana amepata majeraha uwanjani. Vipi?
Lakini issue ya Okra mimi nilikwambia. Mchezaji kapata nafasi. Ameingia kipindi cha pili, amepangwa. Mchezaji anakimbia kimbia tu kama mwanga wa vita. Unajua nchi yenye vita watu wanakimbia kimbia ovyo tu. Ndio kama Okra. Kacheza dakika mbili tu. Yaani hizo dakika mbili zenyewe yeye anakimbia tu. Anakimbia kimbia tu uwanjani, aeleweki, yaani kama mgonjwa wa akili. Nilikwambia Okra hakuna kitu pale. Okra ameisha. Wewe mchezaji kacheza dakika mbili katoka, hakuna kitu pale. Visingizio kibao, sio kavunjika pua, sio kavunjika nini, wewe mchezaji kavunjika pua wapi na wapi? Mtu anacheza mpira miguu anavunjika pua. Visingizio kibao. Nilikwambia pale Okra hakuna kitu. Wanasema kavunjika pua. Sasa Okra mchezaji kavunjika pua kweli? Ulisikia wapi mchezaji kavunjika pua? Pua inavunjikaje sasa kwa mfano? Hamna kitu pale Okra.
Hamna. Wamepigwa.
Siuzi nilikwambia bwana. Okra hakuna kitu. Yanga wamepigwa pigo takatifu, pigo la kigaidi.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.